Hakuna aijuaye kesho yako zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee. Hata ukipitia magumu kiasi gani, Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Basi katika jambo ambalo ni gumu ni kupoteza wazazi, haijalishi uwe mkubwa au mdogo. Wakati huu mgumu umempata kijana wa miaka 14 anaitwa Bruno Henry Ntaliamo, mtoto aliyekuwa anahangaika kuuza misumari na pilipili ili awalee na kuwauguza wazazi wake, ambao wazazi wake walikuwa ni wadhaifu. Baba alikuwa ameparalyze, lakini na mama alikuwa na shida ya kifua, ambao kwa sasa wote wawili tumearifiwa wamefariki. Mpaka sasa hali ikoje? Wazazi ilikuwaje mpaka wakafariki?
Kwa mamangu alikuwa tu ana tatizo la figo, figo zote zilifeli akafariki. Ila kwa baba sijajua.
Yeye baba alifariki. Baba si aliparalyze? Baba alifariki lini?
Baba alifariki mwezi wa 5 tarehe 2.
Na mama?
Mama akafariki mwezi wa 3 tarehe 1.
Tarehe 1. Baada ya wazazi kufariki sasa maisha yako yamekuwaje? Maana wewe ndio ulikuwa kama unawasaidia wakati mwingine, baada ya kufariki wazazi, wewe sasa hivi unakaa na nani?
Sasa hivi nakaa na ndugu zangu, dada zangu, lakini bado tu tunaishi hivyo hivyo kwa maisha yetu yale yale tu.
Kwa ukipata changamoto yoyote nani anakusaidia?
Mwalimu
Mwalimu nani?
Madam Margaret.
Madam Margaret anakusaidia. Kuna watu wengine wanakusaidia? Wakina nani hao?
Ndugu upande wa baba.
Na wanakuja kukutazama hapa.
Wanakujaga.
Wanakuja kukutazama. Baada ya wazazi kufariki, hali yako ya maisha ilikuwaje?
Na bado tumekuwa na changamoto. Angalau hata walivyokuwepo kidogo walikuwa wananisaidia kwa mahitaji yangu nahitaji. Lakini kwa sasa hivi imezidi kuwa changamoto tu kwangu.
Sawa. Ile shughuli yako ya kuokota misumari na kuiuza na kusaidia wazazi uliacha na kuuza pilipili?
Ile kuuza pilipili nishaachaga.
Na ile ya misumari
Ile bado tunayo.
unayo? Huwa unaokota muda gani? Baada ya kutoka shule au inakuwa ni asubuhi au ni jioni?
Baada ya kutoka shule au kama siku za Jumapili.
Sawa sawa. Na sasa hivi changamoto hasa shule, unasoma shule ya shule gani sasa hivi?
Kichanga.
Kichanga. Form 1. Sawa sawa. Hadi nguo za shule uniform pamoja na madaftari nani anakununulia?
Kwa za kwanza kabisa alinunuliaga mjumbe, za pili alinunuliaga Madam Margaret.
Madam Margaret anafundisha shule gani?
Kichanga.
Kichanga. Yeye Madam Margaret ulimwambia kwamba kusaidia au yeye tu?
Anisaidia tu yeye mwenyewe.
Kwa sasa changamoto za shule wanakusaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama Bruno na miaka 14 tunaamini sasa hivi umekuwa kijana, unaelekea kuwa kijana. Unaomba nini kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi hapo kupitia Manye Media?
Nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kunifuatilia katika masomo yangu niweze kujiendeleza ili niweze kufikia lengo langu, ningeshukuru sana.
Okay. Kwa hiyo umesema hapa nyumbani nakusaidia dada. Dada yako anaitwa nani?
Kuna dadangu anaitwa Pendo na mwingine Esther.
Ndio ambao unakaa nao hapa pia. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuwazika wazazi wote wawili, sasa wewe Bruno, baada ya maziko ya mama, maana mama ndo alikuwa mwisho kufariki tunajua. Pale msibani ulikabidhiwa nani ambaye atakuwa na wewe kukusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni mdogo ukiangalia?
Dada zangu, babangu mkubwa.
Baba mkubwa yeye anaishi wapi?
Anaishi pale karibu na shuleni kwetu.
Kwa hiyo ukipata changamoto unapitia kwa baba mkubwa. Sawa. Bruno ni kijana ambaye anatamani kuwa mwanajeshi au rubani, na mpaka sasa ndoto zake hazijabadilika. Enzi za uhai wa wazazi wake, mama yake Bruno, Justina Masanja, aliwahi kumshukuru mtoto wao huyo kwa msaada anaotoa, ikiwa ni pamoja na kuwapikia na kuwafanyia majukumu ya nyumbani. Kama nilivyosema, nipo Tandika jijini Dar es Salaam, bado naendelea na story ya Bruno.
Ntaliamo ambaye anaishi hapa maeneo ya Tandika, ambaye mpaka sasa wazazi wake wawili ambao walikuwa wakiwahangaikia na kuwatesekea walifariki dunia. Lakini pia Bruno katika mazungumzo yake amesema kwamba kuna dada yake ambaye anaishi naye na ndo anayemsupport vitu vidogo vidogo. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Esther Alfred.
Esther nani? Kafred. Dada Esther, baada ya kupata changamoto ya Bruno kufiwa na wazazi wake wawili, wewe jukumu la kumlea Bruno ulilichukuaje?
Sina jinsi. Kwa hiyo tunapewa msaada kwa kutumia baba yetu mkubwa huyu hapa, atakachopata chochote ndo anatuletea. Bila hivyo tunalala tu.
Baada pale msibani alipofariki wazazi wake, wewe ndio ulipewa jukumu hilo au uliamua tu kwamba mimi ngoja nikae na Bruno?
Tuliamua tunaishi hapa hapa, ina maana tuliamua tu walisema tukae hapa hapa mpaka 40 itakapofika ndo watajua wenyewe cha kufanya.
Kwa hiyo ndio maana mpo hapa mpaka sasa.
Ndio tupo hapa mpaka sasa, ndo anaendelea kutulinda huyu mzee.
Sawa sawa, lakini kula inakuwaje? Kula yani wakati mwingine ukikosa chakula mnafanyaje? Na Bruno ukiangalia kila siku shule si anatakiwa aende na pesa. Inakuwaje?
Hatuna jinsi, tunabidi aende bila hela au anamfuata baba yake mkubwa, baba yetu mkubwa ambaye huyu hapo ndo alichonacho atampa, kama hana basi
Sawa sawa. Kwa hiyo misaada kwa ndugu wengine huwa mnapata?
hapana.
No, mnapambana wenyewe. Sawa sawa. Uwepo wa mama yake Bruno na baba yake Bruno kwako wewe, mlikuwa mkiishije?
Tulikuwa tunaishi maisha magumu, yalikuwa magumu sana, tukilala na njaa, hivyo hivyo tukipata, tukihangaika mpaka sasa mauti ilivyokuja kumkuta.
Mtazamaji wa Manye Media, hapa inabidi nimsaidie dada kutaja namba ya simu ambayo yani kwa msaada wowote na chochote utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunajua kuna watu ambao mnapenda sana kusaidia watu, lakini watu wa kuwasaidia hamwapati. Sisi tumefika Tandika, tunaomba kwa hiari ukiwa pamoja na uongozi wa Manye Media na watu wote wanaotazama hii interview sasa hivi, utawatumia msaada kupitia nambari za simu 0782 89 0693, 0782 89 0693. Jina litakalotokea hapo ni Justina, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Usiache kutoa mchango, na sisi tumekuja hapa, lengo ni watu wapate misaada, watu wasaidike, kwa sababu Waswahili wanasema hujafa hujaumbika na maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo tumsaidie Bruno, tuisaidie familia yake itoke katika adha hii mpaka atakapomaliza masomo yake, lakini pamoja na kumaliza masomo yake mpaka watakapokuwa wamefikia hatua nzuri ya kimaisha. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuchanga kupitia nambari ya simu hiyo ambayo nimeitaja, ambayo ni 0782 89 0693. Si story nzuri, ni story ya kusikitisha, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mtazamaji wa Manye Media, bado tuko maeneo ya Tandika, tuko na babu yake Bruno hapa. Shikamoo babu.
Marhaba, habari ya kuamka?
Nzuri, mnaendeleaje hapa baba?
Sijambo,
Pole na majukumu.
asante sana, nimeshapoa.
Baada ya wazazi wa Bruno kufariki, wewe kama babu nafasi yako ni ipi kwa mjukuu wako?
Nafasi yangu kwa kweli hawa nayo mkono yangu, namwomba Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia, chochote ninachokipata ninawaletea. Wakilala na njaa wao, na mimi nimeshalala na njaa. Na Bruno amekuja nyumbani kama mara mbili kutaka hela ya kununua cha mboga, na kwenda kwa nayo natoa kuja kuwakabidhi watoto wangu ili walale kwa nguvu zake zote. Ehe, sitawaacha. Naomba Mwenyezi Mungu kama anavyosema tusaidiane, wawe na mimi, lakini sitawaacha kidogo, ninachokipata nawaletea. Kama sina nacho nakaa, na kama sina nacho naweza kuhangaika, naona hapana, watoto wangu sio hivyo. Na kweli nahangaika, mwisho wake naingia kwa mtu naanza kukopa hela. Napokopa hela natoka pale moja kwa moja na wakabidhi, wanaanza kufanya mambo yao, wanafurahi moja kwa moja.
We babu, umri wako sasa mpaka sasa una miaka mingapi?
Mimi kwa kweli miaka nikisema kwamba nitaji miaka nitaongopa. Ehe. Yaani miaka ya kwangu mimi kukadiria tu, wanaye niangalie kunikadiria miaka yangu basi, lakini kumbukumbu kidogo ninayo. Yaani kumbukumbu hiyo mimi wakati Nyerere anadai huru Tanzania, niko darasa la kwanza.
Niko darasa la kwanza.
Sasa babu, wewe unafanya kazi gani ambayo unawasaidia kipato wajukuu zako?
Kazi yangu hapa nalinda shuleni Mwalinge.
Shule ya Bruno anasoma.
Nalinda shule msingi Mwalinge. Basi mambo kinizidi, naenda kwa mabuku kwa bosi wangu, naomba msaada, napata kuja kuwapa.
Sawa sawa babu. Baada wakati wale mama Bruno na baba Bruno wao walikuwa na mchango gani kwenye maisha yako akiwa hai?
Yaani hao marehemu wote walipokiumwa, kwanza huyo baba yake Bruno ameumwa sana miaka 6. Mimi hapa sipotei hata kidogo, nakuja nayo moja kwa moja mpaka huyo marehemu ameshafariki, twende tukazika. Kukaa mwaka wa pili wake ndio mkewe kwanza kuumwa, nikaona hapana. Huyu mama amewahi kukaa na ndugu yangu, ameshafia mikononi mwake, na wewe anaumwa, sitarudi nyuma kusema baadaye anaumwa, yeye mimi na yeye. Na kweli nakuja hapa tu ninachopata hivyo hivyo, basi Mwenyezi Mungu ameshamchukua, ameshakufa tena tumezika, lakini hapo hapo sitaki kurudi nyuma, niko mbele kwa mbele. Naomba kwa Mwenyezi Mungu anizidi kunisaidia nipate chochote ili niwape watoto wangu wale.
Sawa, kama kuna viongozi wa serikali watatazama hii interview babu, unawaambia nini viongozi wote au watu wote ambao unatamani useme jambo lolote kuhusiana na maisha yenu hapa, kama unahitaji msaada?
Kama viongozi waweze kunisaidia msaada wao ili nipate chochote kitu watoto wale.
Sawa sawa babu. Jina lako babu?
Mimi jina langu naitwa Rudisha Meta Chingwako.
Na ulikuja Dar es Salaam mwaka gani babu?
Hapa Dar es Salaam nimekuja mwaka 82 mwezi wa 12 Jumatatu, nafika hapa Mtongani saa 12 ya jioni.
Wewe kwa Bruno ni upande wa baba wa mama?
Mimi na Bruno, yaani babake Bruno na mimi ni Kulwa, babake Bruno Doto, mama zetu ni mapacha.
Sawa sawa babu, asante, tunakushukuru. Asante sana. Kuna jambo lolote ambalo unataka kuzungumza?
Jambo langu lolote la kutaka kuongea, naomba wakubwa wasiniache nyuma ili wanisaidie na mimi, sababu na mimi sina ndugu tena wengine, ndugu zangu ni watoto wangu. Unaona, tunaposema lazima nihangaike, nihangaikie watoto wangu, sitaki kurudi nyuma kwa kukopa sehemu fulani ili niwape watoto wangu wale.
Sawa sawa. Babu, kazi unaweza kuifanya ni ulinzi tu au kuna kazi nyingine unaweza ukafanya ukipewa?
Kazi yangu ni ulinzi, kama nalinda pale shuleni, na wakati mwingine kuna vitu vidogo vidogo navifanya kupata hela ya haraka. Maplastiki kama kinani yakipasuka, madaseni napiga viraka, napata hela, napopata hela ndio nawasaidia wanangu.
Mtazamaji wa Manye Media, kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam. Nilikuwa nyumbani kwa kina Bruno kuzungumza naye mawili matatu baada ya kumwacha mwaka juzi akiwa na wazazi wake, lakini mpaka sasa amepoteza wazazi wake wawili. Tumekuja kumpa pole, tumekuja kumuona, lakini kikubwa tunachoomba Watanzania ni kutoa msaada ili aweze kuendelea na masomo yake, lakini familia yake ipate chochote kitu. Hii ni dunia na dunia ndivyo ilivyo, lakini kama Mungu amekujalia unatamani sehemu ya kutoa msaada, nafikiri familia hii itakufaa zaidi, kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari hii ya wazazi wake. Nimefika shuleni, nimemtafuta, nimempata Bruno na umemsikiliza, amezungumza yaliyoko moyoni mwake. Actually Junior, Bruno sio muongeaji sana kama watu wengine wanavyofikiri, lakini ukifika ni mtoto mwenye akili sana. Hata shuleni nimepata taarifa hizo. Jina langu ni Emily Mwaipopo wa Manye Media. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusapoti Manye Media kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Manye Media. Endelea kusapoti wanaohitaji. Asante sana.